Tunaweza tukampata mwana Simba wa mwisho. Mwana Simba wa mwisho, mambo vipi?
Shwari basi.
Barida, umesikia tambo za mwana Yanga anavyosema?
Barida kabisa. Ah, hizo ni tambo za aina tu, za mtaani tu.
Unasemaje kuhusiana na mechi ya kesho?
Kesho mimi nampiga tano mtu tano wiki.
Unampiga 5.
Tano kabisa.
Kwa vigezo vipi?
Eh?
Kwa vigezo vipi kupitia kikosi chako cha Simba?
Kikosi changu imara.
Ndio.
Angalia kwanza nanilia Ishimanula, Tanzania 1.
Ndio. Ndio.
Namba 2 na makela nanilisho Shomari Kapombe, Zimo Junior, Inonga Varane, Joshua Onyango, Sitomweke Sadio Kanouté, Saba Sako, 8 Mzamiru Yassin Solemba Sunwi.
Ndio. Aha. Ndio. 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 Ndio.
Namba 9 Sabia Baleke, namba 10 Clatous Chama Mwamba Lusaka, 11 mzee wa kuwavalisha chupi.
Ndio.
Si unamjua kula waziki? Mzee wa maneno.
Moto umeisha.
Moto umeisha.
Kwa hiyo hapo watakuwa wamekufa wana Yanga.
Yaani wamekufa tano kabisa bila.
Wanapigwa 5 5 bila.
Kipindi cha kwanza mimi nawavalisha 2.
Baleke anafunga mangapi?
Matatu. Hati anaondoka nayo.
Matatu. Mengine?
Eh?
Bwana, tulikuwa kati blaza. Mambo vipi?
Safi.
Wewe timu gani?
Mimi mwana Yanga.
Mwana Yanga. Wanakufahamu kama nani hapa?
Mimi wananifahamu kama Mgisha.
Mgisha. Mgisha, unaiongeleaje mechi ya kesho ya Simba na Yanga, bonge la dabi katika ligi kuu ya NBC kesho siku ya Jumapili? Unaongeleaje?
Mimi cha kwanza nachoshukuru, naona kwamba kwenye listi ya Yanga tukirudi kwenye upande wa Tanzania sijaona timu ya kunifunga.
Ndio. Ndio.
Ndio naona hapa na yenyewe najitahidi sana ili nione kama mpinzani wangu anaweza akajikokota, lakini hawezi.
Hawezi.
Kwa wachezaji ambao tunao sisi, wakina Stephane Aziz Ki, wakina Didi Mloko, wakina Aucho, hatujaona kikosi cha kutufunga Tanzania.
Ndio.
Kiangalia kama hawa basi ni wenzetu, hata ukizaa mtoto mlemavu huwezi ukamtupa. Hawa ni majirani zetu, sasa hatuwezi tukaongelea mengi kwamba kesho goli tatu zinamhusu.
Kwa hiyo Simba kesho anakula goli 3.
Goli tatu.
Hawa Simba ni walemavu wapi? Umeona ni mtoto mlemavu umemzaa, ni mlemavu wapi?
Ukiangalia upande wa timu nzima wote unaweza ukasema kwamba ni walemavu.
Ni walemavu.
Ukiangalia dakika 90 kwamba mchezaji ameingiaje kwenye kamba, amekabwa na nani, unaangalia. Ukitaka uone striker anatakiwa akabwe, asijikabe mwenyewe. Nakuta striker anajikaba mwenyewe, mpira anaugongesha hivi unamrudia, eti anapiga ndani. Anatakiwa mastriker kama striker. Nikirudi kwenye upande wa Yanga, naona Yanga tuna striker. Striker ukiona Mayele kwamba anakabwa na watu wangapi, mpaka kule tunapoenda hata kucheza nje wanakuambia kwamba muangalie huyu kijana. Muda kidogo anawafanyaje, anawaadhibu. Ndio naona mimi sina maneno mengi, kawaida.
Kesho anachapwa. Kesho anapigwa. Eh bwana, hizo ni tambo za wanayanga na Simba katika soko hili la Milongo, soko la mazao, soko la vyakula. Mwanadada, unaweza ukaja ukatoza bodi. Mlete. Mlete. Timu gani?
Mimi Simba.
Simba. Mlete kwanza. Sogea kidogo, sogea kidogo. Kaka.
Tunasemaje?
Eh bwana, tuna mwanadada hapa anataka kutoa tambo zake kuhusiana na mechi ya kesho. Wewe timu gani mwanadada?
Mimi mwana Yanga kindakindaki.
Kindakindaki. Unaitwa nani?
Naitwa Aisha Bwikizo.
Asha Bukizo. Eh bwana, unaiongeleaje dabi ya kesho tarehe 16 mwezi wa 4?
Yaani dabi ya kesho hey, nimpe pole mtani.
Ndio.
Dakika ya 5 tu kitu kishaingia.
Goli.
Atakayefunga goli la kwanza ni Aziz Ki.
Aziz Ki.
Mapema tu. Tunasemaje?
Ndio.
Watafanya yote. Watamkaba Mayele. Watamkaba Aziz Ki. Atawafunga Msonda. Yaani ni hivi, kwa rupaso hatoki mtu. Sasa ndo tutamtoa.
Au sio? Imetoka hiyo kesho anakula ngapi Simba?
Wanakula tatu.
3.
3-0.
Bila.
Huyu ni hivi. Tuna mtu anaitwa Profesa Nabi. Ashawaua tayari. Baraka atakaa. Chama mbona atakaa tu?
Ndio.
Ni swala la muda.
Asante.
Muda ufike.
Asante sana. Bwana, mpaka hapa tumefika mwisho katika tuna huyu mmoja hapa, tuna huyu mmoja bwana Simba, malizia kwa dakika chache tu.
Kwa majina mimi naitwa Evan Sebastian.
Ndio.
Unaweza ukaniita Banega.
Ndio wanakuua sasa tambo hizo, wanasema kwamba wewe kesho unakufa vipi?
Yaani hao ni swala la muda. Unaona muda ukifika tu utaongea.
Ndio.
Lakini kiufupi Yanga anapasuka mapema mno. Unasikia? Cha kwanza naomba nianze na kutaja lineup ya Simba inayoanza, lakini japokuwa mimi so kocha Simba. Unasikia? Ila mimi golini moja kwa moja najua lineup tayari imeshatoka, japokuwa ni swala la muda. Tayari tunaenda kucheza marudio, mechi imeshaisha, tumeshaimaliza. Yanga amepasuka goli 3-0.
Yanga imepasuka goli 3-0. Baleke alifunga goli 2. Dakika ya 5 ashaingia kambani. Na dakika ya 80 kaingia kambani. Dakika ya 90 kamalizia mtu mmoja anaitwa Triple C Chota Chama. Shuti la katikati ya uwanja. Tumemaliza game. Haya, tunaanza kutaja lineup sasa. Goalkeeper ni Aishi Manula, Tanzania 1. Namba 2 anasema Shomari Kapombe, Show me the way. Namba 3 ni Mohamed Hussein, Zimbwe Junior Shabalala. Namba 4 tunamweka ni Joshua Onyango Cheng. Namba 5 tunamweka pale anaitwa Henock Inonga Baka, ambaye anaitwa Varane. Varane unamjua? Ni wa Man U. Wa Man U unasikia? Namba 6 anasimama Sadio Kanouté. Unasikia? 7 moja kwa moja naweza nikamweka hata Sako, Pape Ousmane Sakho. Nambari 8 anasimama Mzamiru Yassin, kiungo Punda. Hivi Punda anamjua brother? Punda anamjua? Sasa Yanga ataenda kumjua Punda nani kesho. Namba 9 anasimama anaitwa Jani Baleke. Hao unaweza kumuita Jini Baleke. Jini Baleke. Brother Jini Alikabiki, brother Jini Alikabiki. Oya wana Simba kelele, Jini Alikabiki. Anaitwa Jini Baleke. Anafunga kama 2 kesho. Nambari 10 naweza nikatembea na mtu anaitwa Triple C Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. 11 naweza nikatembea na mtu mmoja anaitwa, wanamjua wana Yanga, anaitwa Saidi Ntibazonkiza. Moja kwa moja tumemaliza kamba 3, Yanga anapasuka 3-0. Na utashangaa Nabi analia uwanjani. Hawataamini. Aziz Ki mwenyewe ameshatolewa kwa kadi nyekundu dakika 5. Brother, nikutakie shughuli njema na kazi njema.
Asante sana.
Tukutane kwa Mkapa na wengine tunaipanda umiza.
Asante sana bwana. Piga kelele.